Hi my family, welcome to the Ivano TV. Guys, mnakumbuka story ya Benedict Kabiru, police officer mwenye alipoteleanga huko Haiti, alafu I think ni six months ago. Sasa leo ndio watu, yani leo ndio imesemekana alikufa. But this government, man, yani mimi hata naona from kitambo walijua tu alikufa na wakaficha. Imagine 6 good months mkihangaisha wazazi wake, haki ya nani? Alafu mnakuja kuambia wazazi amekufa, alishakufa, wazazi wakiwa na tumaini ya kwamba watapata mtoto wao. Anyway, it's okay. So according to the Kenya Police Welfare, hapo naona wanasema office, it is like 4 hours ago, Office of Inspector General of Police for immediate release. Death of a police officer confirmed. Our officer Benedict Kabiru went missing in action in Haiti a while back after an ambush, has been confirmed dead and family has been notified. Efforts to retrieve his body from Haiti gangs underway as more information will be officially announced. So guys, naona Wakenya wamekasirika. Allow me to read some comments for you. Yani, hey, hii kazi ya upolisi, mimi hata bwanangu angekuwa polisi namwambia aresign, we aachane nayo kabisa. Anyway, allow me to read some comments for you cause naona Wakenya wamekasirika mbaya. Aya. Huyu anasema kufunika mzazi uchi si vibaya, but you should be sensitive to the family's emotion condition. Aya, nyinyi sio wapoa haki. 6 months ndio mnasema sahi haki. Okay, leteni mwili at least familia itulie. Aya, huyu anasema how can a Kenyan officer went missing while on official duty up to now bila majibu? And now how long does it take ndio apatikane kutoka kwa minyororo ya hawa makora mikora? Mulijua alikufa kitambo, ni familia tu mlikuwa mnazungusha. Anyway, pole kwa familia. Aya, saa hii ndio mmekubali kusema the truth. Kweli wajinga ndio waliuawa. Juu mlikataa kusema mapema alikufa, what were you waiting for? Ama mlisubiri Kasongo aseme kibahati mbaya ndio sasa mpeane bad news? Watu wajinga sana, but msijali, mlichokifanya kinawajia mmoja, mmoja baada ya mwingine. Tit for tat is a fair game. Let's continue with the dirty game. Alafu ng'ombe ingine anaitwa Osoro anatuthreaten na hiyo kazi ya death penalty. Bure kabisa. Tulieni mumalizwe huko. Rest in peace. Na si mngesema tu hivyo mapema. Eti leo ndio mnajifanya kutoa taarifa kamili juu kiliumana huko US kwa mkuno ya unga. Wakale ni wangapi huko Haiti? Anyway, hakuna kupotelea vita, wakae huko. Wangejulisha tu jamii mapema kuliko kuwazungusha. Pole sana kwa familia, Mungu awafariji wakati huu mgumu wa majonzi. Rest in peace to the fallen soldier. May the family and friends find peace. Sasa mbona mpigane a losing battle? Na alitoa hongo ili ajiunge na NPS. Haiti tulipeleka maiti hai. Ai. I have a stupid question. Mbona si Kipchoge, why Kabiru? Hiyo flat foot yako haingekubalika pia. Kama ndio kuwa police, no. Oi, walienda na mwili. Pole sana kwa familia. My condolences to the family. Ama by the way mwili ulipotea. Maybe inaweza kuwa mwili wa Benedict ulipotea wewe. Aya, wa rest in peace young man. Condolences to the family. Tangu ile wakati, why wastage of time? Rest in peace comrade.
Adding more pain to the family yenye ilikuwa ina process ya kuheal, imagine. Toeni vijana wetu Haiti haki kweli. 6 months na hayuko kwa any mortuary. You want Mama Kibiru to die mapema? Imagine kama hiyo mwili mimi naona ilipotea. Hiyo mwili haiko, trust you me. The government is letting Kenyans down. Poleni sana kwa familia. Very sad. Ni kunoma. Ni sawa tu. My condolences. Na vile mliua watoto wa watu wakati wa maandamano. Parents hawa watoto walilia, wengine bado hawajajulikana waliko up to now. Wacha tu kiwarambe kweli kweli, mlienda kufanya nini kwa nchi ya wenyewe? Innocent children died during demonstrations because of police. Let the family feel ile pain watoto wao hufanyia watoto wa wengine. So after mtoto wa watu kupotea na mkasema anatafutwa, rais wenu anaenda majuu kusema ashakufa hata before familia ijulishwe. Saa hii ndio mnasema ashakufa. Ujinga imejaa hii Kenya ni mingi. Mafala ni wenye wanaendelea kufanya kazi huko. Why can't all you resign and try something new, Aki? A young guy die without fulfilling his wishes and Guys, sorry, I can see my mom is calling. Oh my God. It's like there is something bad. Naona mama ananipigia. Okay, mnapenda pesa kuliko maisha yenu. You were to resign ukule yenye uko nayo instead of risking your life na kuacha watoto wachanga. Rest in peace, Afande. Kwa ile video walisema watamkula, where do you want to retrieve his remains more than 5 months later? I miss you bro, forever in our hearts. Mbona hupendi kureply inbox bana? Watakufa wote. Na hizi kazi mnaziuza 300K ndio muingie. Mbona msiwatoe wale wamebaki hai huko Haiti? Jinga nyinyi, tulijua kabla mujue. Amekufa saa hii he, wonders will never end. Mtu anatoka penye chai na anaenda kuwindana na wahalifu Haiti. This world is really crazy. Aya, ogopa Kenya. Kwani serikali ina faida gani kwa hawa police officers wakipelekwa Haiti? Wanaenda kufanya nini? Hata nyinyi hamtakufa yenu.
Keeps in mind their job and satisfy the family of the making it worth not to the family but to the world without. Anyway guys, allow me to end this video here. I just got some disgusting messages. Bye bye.